Dada, shida nini? Mbona unalia dada yangu?
Dada, mdogo wangu, ukikua utaelewa, hata nikikueleza utaelewa, ila ukikua utajua.
Kivipi dada yangu?
Mdogo wangu, sina cha kueleza kwa sababu wewe bado ni mdogo, ila ukifikia wakati nitakwambia, lakini kwa sasa hivi ustahili kujua kile ninachokililia.
Naomba nieleweshe.
Okay. Kazi niliyokupatia umemaliza?
Ndiyo, nishamaliza dada.
Sawa. Kuna kitu pale. Basi hebu nenda, nitakuja kufanya mwenyewe. Kuwa na amani.
This is the power of love. Love is sweet but it's driving me crazy. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako, baby.
Amy! Amy! Ale madam! Amy, njoo haraka. Wewe. Hii sheria ya wapi ya kuvaa sendo kazini?
Madam, nimedondoka pale kwenye garden, kwa hiyo nimeumia mguu.
Kuna kampuni yenu unajua? Sheria lazima uvae viatu. Huwezi kuvaa vile viatu. Umeumia mguu, umevunjika au umechanika?
Hapana madam, naomba unisamehe, sitorudia tena. Yaani naomba tu nikishapona mguu nitavaa viatu.
Utaishia lini vituko?
Nisamehe madam.
Anyway. Ngoja nikwambie nilichokuitia hapa. Tabia ulioanzisha jana sijaipenda. Huwezi kuingia chumbani kwa mtu bila kupiga hodi. Yaani unaingia tu kama yaani kama chooni vile. Hii ni kitu gani eti?
Madam, mimi ninavyojua kupiga hodi ni chumbani tu, maana unaweza kumkuta mtu yupo uchi.
Ina maana sasa hivi nyumbani kwangu alafu unataka kunipangia sheria zako, si ndio?
Hapana madam. Naomba unisamehe, sitorudia tena.
My dear, chumba cha mtu ni chumba cha mtu tu. Umeshaambiwa chumbani. Sijui tumeelewana? Emi, kama umechoka kufanya hii kazi ni bora uniambie. Naona sasa hivi umekuwa una vituko vingi sana. Niambie mapema nikurudishe kwenu.
Hapana madam, usinifukuze. Mimi nende tena kijijini nikalime, angalia mikono hii, mimi nishazoea huku kudaa. Alafu haisitoshi madam, mimi napenda kazi yangu. Usifanye hivyo.
Sasa kama umeshazoea mjini, kinachokufanya uwe na nidhamu mbovu za namna hiyo ni kitu gani? Emi, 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 Emi. Nakupa onyo la mara ya mwisho. Sio, umenielewa?
Sawa, samehe madam.
Bila kusahau sheria zangu mpya kwenye hii nyumba. Tumehama kule kwa sababu ya usikule mtu kagonga chizi ule umemuingiza ndani. Mtu yote anapokuja kugonga, chungulia kwanza. Umeona ile gate kuna sehemu ya kuchungulia pale. Chungulia kwanza na umjue ni nani. Si kufungua fungua tu mlango ovyo. Tumeelewana hilo? Kwa hiyo kuna hii nyumba tulioyaacha kule tumeacha kule. Tabia ulizokuwa unazifanya kule ziache kule. Hapa tunaanza upya.
Ila madam, umependeza.
Toa upumbavu wako hapa, ushaanza. Nataka kukwambia nini na unafanya nini? Nikwambie kitu kimoja. Nikifumba macho yangu, nikifumbua, uwe umeondoka. Nisije nikakufanyia kitu kibaya ambacho hujategemea nikifanye saa hizi. Potea bwana.
Sakina! Sakina! Wewe una mdomo wa kuitika? Hivi vyombo umeoshaje? Eh? Hivi vyombo umeoshaje? Vyombo na mafuta hivi? Yaani unaosha vyombo kama umetoka kijijini jana. Wewe si mkubwa wewe na ungo umevunja wewe, unashindwa kuosha vyombo.
Samahani mama, kama shida ni vyombo nitaviosha.
Wewe unanijibu nini? Umekuwa sasa unajibu unavyojisikia, si ndio? Yaani wewe. Na hivi vyombo uoshe vizuri vitakate. Nguo hizi hapa ufue zitakate. Na nguo zangu sitaki ufue na mashine. Mashine inapausha nguo. Sawa binti?
Kwa kufanya mashine na chafua nguo, kwa hiyo mimi mikono yangu haichafuki. Bwege nini?
Ehe, niambie mpenzi wangu.
Mwanzo jana nimezalilishwa.
Mzalilio tena?
Sina yule kichaa yule.
Kichaa yupi?
Yule kichaa wa kike yule anamuita Jennifer yule. Yaani kanizalilisha kwenye mgahawa pale wa Mama Isa.
Amekuzalilishaje sasa na kichaa kama yule?
Basi tu kanikuta pale na nini akanaanza kuniambia mimi wanaambia watu kama mimi natembea na mume wa mtu. Yaani ilikuwa aibu, unajua aibu, aibu.
Lakini mimi nadhani ni kichaa tu kulopoka lopoka kwake. Basi kuumiza sana kichwa.
Yaani chizi ajue kama mimi natembea na mume wa mtu jamani kweli. Na ukiangalia vitu vyenyewe ni halisia kabisa.
Ah, unajua vichaa muda mwingine anajisikia tu kulopoka neno lolote lile. Yaani sio kwamba pengine alikuwa anajisikia tu ladha kuongea, lakini sio kwamba amekulenga. Kwa hiyo inawezekana tu maneno yao nalopoka lopoka ndio hivyo. Sema wewe mwenyewe ulijihisi tu namna gani.
Ah. Mimi ndio hivyo ila
Achana naye. Wewe achana naye, hayo maneno tu ya kichaa. Mimi nadhani hayuko serious na hicho alichokiongea. Sawa, karibu mpenzi wangu, maana leo nilikuwa nimeenda kufagilia mzigo. Hapa kuna mapochi, najua kabisa vitu vyako. Alafu nimekuletea mafuta ambayo ukipaka utang'aa. Umeona kama haya hapo?
Matani.
Inabidi uchukue hayo sasa hivi tukitaka kutoka. Yaani kidogo mpaka unang'aa unameremeta yani.
Mimi tangia lini nikatumia haya mafuta? Mimi situmiage haya. Mimi hivi hivi nilivyo mwenyewe ndo najua hivi hivi nilivyo. Na mwenyewe umenipenda hivi hivi nilivyo. Au ndo maana nimesikia unapenda wanawake weupe. Kuna vibinti unavipenda hapa.
Unajua mtaani wambea wengi. Hayo maneno tu ya umbea kama huyo kichaa, unaona maneno yake lopoka lopoka. Lakini hata wengine walikutana nao wanakuambia hivyo nao vichaa vile vile. Kwa hiyo usizingatie sana.
Wewe bwana, siku nikija kumkuta mwanamke hapa unampa kitu chochote au ni mwanamke wako, patachimbika hapa. Au nataka ndugu yangu nichukue vitu vyote hapa dukani, kufilisi duka lote naondoke nalo, maana si watoto wa kitanga bwana. Haya.
Ukazima tena.
Naondoka nalo lote.
Sasa ukishavitumia vyote hivi kesho nitakupa nini? Hapa chukua kimoja kimoja ili kila siku kija unanipunguza mdogo mdogo. Yaani unanipunguza. Sitaki unimalizie haraka haraka. Chukua hata viatu au pochi pale basi kama mafuta sio hobi yako. Mimi nataka upendeze.
Basi sawa, leo nitaanza na viatu na pochi.
Na haina shida.
Aha. Na poa.
Endelea kusimama hivyo hivyo. Yaani natamani niwe nakuangalia hivyo hivyo.
Lakini mimi nilidhani nikisimama mbele ya TV hivi na kuzuia kuangalia utanifokea na kunifukuza.
Brown, acha basi. Bila shaka kuna kitu unataka kuja kuniambia.
Ndiyo, ni kweli. Nimekuja kukupa taarifa, chakula kiko tayari. Kwa hiyo unapaswa kwenda kula.
Brown, mimi sina hata appetite ya kula leo. Naweza kukula hata wewe.
Ni sawa, lakini madam, kama ulikuwa hauna hamu ya kula ni bora ungeniambia mapema. Nisingepika chakula kingi. Tayari nimeshapika, unapaswa kwenda kula.
Brown, kwani kwa nini unaniogopa kwanza? Eh? Come on.
Lakini madam, mimi naona ungeenda kula kwanza.
Brown, nishakukatazaga kuniita hilo jina la madam.
Samahani madam. Namaanisha samahani Blandina, nimekuelewa.
Wow. Nimefurahi sana kusikia kuniita hivyo Blandina. Sasa kama unaniogopa lakini Brown.
Hapana. Niko sawa Blandina.
This is the power of love. Love is sweet but it's driving me crazy. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako baby. Nione tu kwa macho ya moyo, usiniache gizani.
Nakupenda Blandina.
Kweli Brown?
Yeah.
This is the power of love. Love is sweet but it's driving me crazy. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako baby. Nione tu kwa macho ya moyo, usiniache gizani. This is the power of love. Nimekupa moyo.
Mimi nadhani ungeenda kula kwanza. Wangu.
Hivyo mbona unapenda kusumbua watu? Haya, unasemaje?
Nasema na mdomo. Nilikuwa nataka niseme na pua. Eh?
Kwa hiyo hiko ndio kilichofanya unisimamishe mimi hapa.
Sikiliza. Mambo unayoyafanya hapa mtaani, watu wanakaa wanakutazama tu, wanakutazama tu. Ipo siku bomu litalipuka, na likilipuka mtaa mzima huu watateketea.
Unajua usiniletee ukichaa wako wewe. Yaani usiniletee ukichaa wako kwangu. Unanielewa sijui?
Yaani unaacha familia yako, una mke, watoto, alafu unahangaika huko nje, unatembea na wanawake za watu.
Unanijua? Kwa hiyo unanijua, si ndio?
Wewe mpumbavu nini wewe?
This is the power of love. Love is sweet but it's driving me crazy. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako baby. Nione tu kwa macho ya moyo, usiniache gizani. This is the power of love. Nimekupa moyo wangu wote bila masharti. Nikikusikia ukicheka na furahi kimya kimya, ukiumia mimi ndio kwanza kulia. Ningebeba dunia kama ungeomba, maana mapenzi yako yamenifanya niombe. Siogopi umbali wala maneno ya watu, nitapigana mpaka ujue we ni mtu. Aliandika jina lake ndani ya moyo wangu na kuna mwingine atakayechukua nafasi yako. Kama ungeona mapigo ya moyo wangu, ungejua kila beat nataja jina lako. Na kama ungeingia ndani ya nafsi yangu, ungekuta ni wewe mwanzo hadi mwisho. This is the power of love. Love is sweet, yananifanya kichaa. Nitafanya chochote ili uwe furaha. Siku moja utaelewa hisia zangu na utanikumbatia ukisema nilikuwa nakupenda pia. This is the power.